Wakati mzuri wa kumtolea Mungu wetu. Tunayo furaha tunapokuwepo mahali patakatifu, mahali pazuri ambapo Mungu wetu ametujalia siku ya leo kuwepo mahali hapa. Leo hatuendi tu kumtolea Mungu pasipo kujua nini tunakifanya. Kuna watu huwa wanaokoka, wanakuja kanisani, wanakuta kuna utaratibu tu wa kumtolea Mungu. Wakifika wanakuta watu wanatoa sadaka na wenyewe wanaenda kutoa sadaka. Wakifika wanakuta watu wanatoa michango na wenyewe wanatoa michango, lakini hawajui kile wanachokifanya ni kitu gani. Kila anayetaka kunifuata na ajikane kwanza, abebe msalaba wake anifuate. Kila anayetaka kunifuata ajikane kwanza mwenyewe, kisha abebe nini? Msalaba, anifuate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wote tuliopo hapa tunajua kwamba tumeshajikana sisi wenyewe kwa habari ya kumfuata Mungu, na kila mmoja anao msalaba wake ambao amezaliwa nao. Kila mmoja anayo matatizo yake, kila mmoja anacho kile kitu ambacho amekibeba. Kwa hiyo kila mmoja abebe msalaba wake. Inawezekana hatujui msalaba ni nini. Kila mmoja abebe msalaba wake. Kwa kadri Mungu anavyoendelea kututumia, kadri Mungu anavyoendelea kukuleta hapa, kwa kadri Mungu anavyoendelea kukupa nafasi na kibali cha kuwepo mahali hapa, ndivyo hivyo hivyo Mungu anataka uendelee kumtolea vikubwa zaidi, kwa sababu anakupa mamlaka, anakupa uwezo, anakupa pumzi, anakupa nafasi nyingine ya kuweza kuishi, kwa sababu kuna watu wengi ambao leo hawajaweza kuiona siku ya leo. Kuna watu wengi ambao leo wamepata ajali, kuna watu wengi wako mahospitali, lakini leo wewe umepata nafasi hii ya kuwepo mahali hapa. Ni jambo la kumshukuru Mungu wakati unapofika mahali hapa ukiwa mzima, ukiwa hauumwi, ukiwa una uwezo wa kuimba na kusifu, ukiwa una uwezo wa kutoa sauti yako, Mwenyezi Mungu akakusikia. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo msalaba wako yawezekana huujui, unao, lakini kila siku unauona kuwa ni mzito. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye wokovu, kila mmoja amebeba msalaba wake. Tumeokoka na msalaba tunao, lakini tumeambiwa kwamba kila mmoja ajitwishe msalaba wake. Yesu alipokuwa amejitwisha msalaba, anaenda pale Golgotha, alikuwa anaanguka. Kuna watu wanataka kuja kumnyanyua, kumsaidia, lakini msalaba ulikuwa ni wake, anabeba.